Hawa mama hawajui nine point agenda, wanataka kuona kazi inafanyika, wanataka stima kwa nyumba yao, wanataka maji kwa nyumba yao, sikia ndio, wanataka watoto wasome. Kwa hivyo I want to declare nikiwa hapa nyumbani kwamba hii ni wakati wa kazi na mimi nafanya kazi, and as long as niko hapa nafanya kazi, I have to work with the government of the day for the benefit of my people. Abasere muda hapo. Siasa ikifika tutapangana.
Shule ni nuru. Kwanza tumekuwa na dispensary pale Ochuore ambayo ilijengwa na County Government of Vihiga. Sasa tuna Ochuore Primary. Tunataka hapa Luanda South tukishirikiana na national government and county government, wananchi wapate elimu, wananchi wapate services so that tupate kukua pamoja.
Na kulingana na the regulation of the Ministry of Education, when another school is being formed, it has to pass through the head teacher who is in the next school. Sasa I am the nearest school to Ochuore. We decided to have this school in Ochuore because in Emaloba Primary School, I'm not surprised to tell you that 90% of my population comes from Ochuore village. Ni takribani kilomita 2. Na tuna wale wanafunzi wadogo wa miaka 2, miaka 3, 4 ambao wangependa kuja shuleni. Na shule ambayo iko karibu ni Emaloba Primary School. Lakini kwa sababu ya hiyo distance, tuliona ya kwamba tuweze kukuwa na shule hapa Ochuore. Tunataka tu develop Ochuore, Ochuore ifunguke. Tumeweza kuwa na hospitali, tuliona umuhimu pia wa kuwa na shule. Lakini wanafunzi wetu wa nursery, kuna wale walikuwa wakiombea kwa kanisa, lakini sasa tumeweza kusikizana na wao, tumewapatia jengo moja.
Sababu imekuwa ni ombi letu kwa muda mrefu kwamba area hii tuweze kupata shule. But tunashukuru Mungu leo mbunge wetu wa Luanda Honorable Dick Maungu kwa kupata nafasi kutunulia shamba na kujenga nyumba na leo kuja kufungua hii shule. Kwa muda mrefu watu wa hii area wamekuwa wakitembea almost 2 kilometers kwenda Maloba Primary School na another 2 kilometers kwenda huko Nyanza, shule inaitwa Otuoro. But kwa sasa sasa wana fursa kufika shuleni mapema, na pia tutakuwa na chochote cha kuzuia kwa njia, sababu njia ile ina magari inabeba hata murram na kule kuna mto. Sasa watoto wetu watakuwa na nafasi mzuri kufika kwa shule wakati unaofaa, na kwa hivyo kufika darasani mapema, na walimu watakuwa na wakati mwafaka kupata wanafunzi shuleni mapema ili kuendelesha programu zao.
So ina manufaa sana. Pia vile vile hii shule ina baraka. Tuko na mradi wa Kumea ambao ni takriban wa shilingi milioni 6, ni wa maji, na hii shule ndio beneficiary wa kwanza. So unaona watapata hapa drip irrigation and also the people around watabenefit kwa huu mradi. Alafu jambo lingine ni kwamba hii eneo letu la Luanda South ama Maloba imekuwa ikisahaulika sana kwa maendeleo mbalimbali. Hii shule pia ni map ya kwamba ya kutuleta ya kwamba wakati mtu anakuja huku inaonyesha kwamba tuko Western.